Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Tengo Girl.
Yeah.
Ah, habari za jana leno.
Safi.
Niambie.
Mi kwa majina naitwa Bibiana Laxford Ndimbo. Ni kidato cha sita, nasoma HGK, mchepuo wa ati, nipo Londoni Sekondari. Kikubwa tu dada, mimi natamani kuwa kama wewe. Egwenge mambo gako geaga natamani kweli kuwa ngati wewe hapa.
Sasa mimi natamani usiwe kama mimi, uwe kama kile ambacho Mungu amekuumba uwe. Sema sisi ambao tumeweza kufanikiwa kwenye hatua mbalimbali za maisha, yani kivuli chetu kile au maisha yetu ya kuchochee wewe kufikia ndoto zako, kutumia vipawa vyako na kujitambua zaidi, kupiga hatua chanya mbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu amemuumba kila mtu na alama yake, na kila mtu amempa vipawa, amempa kudra, amempa kile ambacho anatamani akifanya hapa duniani.
Ndio.
Kwa sisi ambao tumeweza kufikia hatua mbalimbali za kimaisha, tukuchochee wewe kujua nini Mungu anataka ufanye hapa duniani.
Ndio. Ndio.
Ili wazungu wanasema uwe the best version of yourself.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ile clip nilifurahi kwamba mnatutazama na kwamba tunaibua hisia chanya nzuri za nyinyi kutamani kufanikiwa zaidi, na inawasaidia pia kuwa na focus kidogo kwenye shule, kwamba usome kwa malengo, sio usome tu ili mradi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema basi, ndugu zangu wakaniambia watakuwa mitaa hiyo, wakasema tumeona ile clip ya yule mwanafunzi, tutaenda kumsikiliza. Na mimi nikasema ni jambo zuri kwa sababu ameonyesha uwezo mkubwa wa kujielezea, pamoja na kujua changamoto mbalimbali ambazo anakumbana nazo. Na mimi zile changamoto nilizichukua, nikasema nitawasiliana na viongozi wa kiserikali kwenye maeneo hayo husika, wanipe mrejesho kwamba hizo changamoto wanazitatuaje, ili nyinyi kama sehemu ya umma wa Tanzania, sehemu ya wananchi, mweze kuona matunda na manufaa ya kuwa na Chama cha Mapinduzi, lakini kuwa na serikali chini ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Serikali inayosikiliza lakini pia inayojibu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimepiga nikutakia kila la heri, na ningependa pia kuwa sehemu ya mafanikio yako, sehemu ya safari yako ya kishule, kama ungependa kuwa kiongozi, ya kiuongozi, lakini pia safari yako yote ile ambayo unaitamani kuiendea kwenye maisha yako.
Ndio.
Mimi najitolea kukuunga mkono, nitakusupport kwa kile ambacho unakihitaji kutoka kwangu.
Asante. Asante.